Jinsi Rais Kenyatta aliposema mwaka juzi alipokuwa akimaliza mwaka kule Kisumu, alisema serikali ambayo inakuja lazima iwe inclusive government ambayo watu wote wawe ndani. Jambo hili nakumbuka lilianzilishwa na rafiki yangu, ndugu yangu Francis Atwoli wakati wa COTU, wakati wa Labor Day, alipomwambia Rais Uhuru mbele ya umati wafanyikazi kwamba ni lazima katiba ya Kenya ibadilishwe, tuwe na referendum, watu wote waonekane kama ndugu, kusiwe na shida ya upinzani. Baada ya uchaguzi watu wanatenga wengine, watu wanapigana, nchi inasambaratika mpaka uchumi unaharibika. Nashukuru pia Francis kwa jambo hilo, kwa sababu alipolizungumzia limewekewa mkazo sasa na Wakenya karibu wote. Nami naendelea kuliunga mkono nikisema mwandishi aendelee pia kuzungumzia mambo muhimu ya kisiasa yanayohusu nchi yetu. Pili, nataka kugusia jambo hili ambalo linaendelea nchini. Limekuwa ni mipango, naibu wa rais akitembea kila mahali anasema anazindua miradi, anazindua miradi, anazindua miradi. Sisi wengine ambao tunaelewa jinsi serikali inaendeshwa, ingawa tuko katika serikali, hakuna mradi unazinduliwa pasipo mpango ambao umefanywa mbeleni, bila budget katika bunge ya kutenga pesa mpango huo, budget ya kutengwa. Serikali kuna idara ile ya ministry ambayo inahusika inafanya procurement, wanatafuta engineers na architects, wanaangalia ile sehemu, wanaona hiyo mradi, alafu sasa ndio serikali inakwenda na launch mradi. Hii mambo ya conmanship ya Wakenya kudanganywa kwamba tunalete miradi ambayo hata wajumbe wetu wengi kule wa magharibi hapa wanaimba kwamba mradi unaletwa, mradi unaletwa. Mradi hauletwi kutoka hewani, mradi unaletwa kutoka katika serikali na bunge linapitisha pesa ya kuleta mradi huo. Tutaka watuambie kwamba ni pesa ngapi ambazo bunge limetenga kwa miradi hii ambayo imetangazwa yote, ili wananchi wajue mradi wao una kiasi cha pesa hii, na mradi wao pia contractor yuko katika ground ameshaanza kazi hiyo. Sababu tokea mwaka jana wakiweka hiyo miradi, tutaka tuone mingapi imeanza na inaendelea.